Ndugu wananchi, uzinduzi wa safari za mizigo kwa kutumia reli ya kisasa ya SGR ni ushahidi kuwa Tanzania imeamua kwa dhati kuimarisha mfumo wa usafirishaji wa mizigo kuanzia kwenye barabara, usafiri wa anga, usafiri wa kwenye maji na hata kwenye reli. Reli ya SGR kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Dodoma ni sehemu ya mkakati wa kitaifa wa kupunguza gharama za usafirishaji, kupunguza uchakavu wa barabara na kulinda mazingira. Kwa kutumia reli hii, mzigo kutoka bandarini unaweza kufika Kwala ndani ya dakika 45 hadi saa 1 na unaweza kufika Dodoma ndani ya masaa 4 hadi 5. Haya ni maboresho makubwa yatakayopunguza muda unaotumiwa na magari ya mizigo ambao ni wastani wa masaa 30 hadi 35 kwenda Kwala. Muda huu ni pamoja na masaa 24 hadi 30 ya kukamilisha taratibu za kuingia na kutoka bandarini. Mradi huu unatarajiwa kupunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa malori katikati ya jiji la Dar es Salaam, kuongeza ufanisi wa bandari na kupunguza muda wa ushushaji na usafirishaji wa mizigo. Hivyo ninafurahi kuwa leo pia tunashuhudia uzinduzi rasmi wa safari za mizigo za treni ya SGR. Hakika hii ni historia kubwa na ya kujivunia kwa nchi yetu na ukanda wetu. Hongereni sana Watanzania. Mheshimiwa Rais mstaafu alisema mwenye macho haambiwi tazama. Kwa kweli tunapiga hatua. Ni matarajio yetu kuwa safari za mizigo za reli ya kisasa zilizozinduliwa rasmi leo zitapunguza gharama za uchukuzi, zitachochea shughuli za kiuchumi ikiwemo viwanda na biashara katika maeneo mnamopita na kuongeza ufanisi na mvuto wa bandari ya Dar es Salaam. Nimefurahi pia kusikia kuwa kufuatia majaribio na kuanza kwa huduma hii tarehe 27 Juni mwaka huu, tayari wateja wakubwa mbalimbali wamevutiwa kusafirisha bidhaa kwa kutumia reli hii mpya. Na leo wakati nazindua, nimeambiwa kampuni ya GSM lakini pia ya Bakhresa tayari na mizigo ambayo ilikuwa inakwenda leo ni ya kampuni hizo. Kwa hiyo wateja wakubwa zaidi wataungana na kampuni ya reli Tanzania ili kuweza kusafirisha mizigo hiyo. Sasa ili kuimarisha usafiri na usafirishaji wa mizigo, serikali imewekeza takriban shilingi bilioni 330 na milioni 200 kwa ajili ya ununuzi wa mabehewa 1430 ya mizigo ya SGR. Hivyo Wizara ya Uchukuzi na TRC, hakikisheni mabehewa haya yanatumika ipasavyo. Shughuli hizi ni za kibiashara. Niwasisitize mboreshe vitengo vya biashara na mauzo kwa kuweka watu wenye weledi na ubunifu kwenye masuala ya biashara. Shirikianeni na wazalishaji wakubwa wa bidhaa au bidhaa mbalimbali waliopo hapa nchini na waliopo nje ya nchi au katika ukanda wetu wote ili kuvuta mizigo zaidi. Sambamba na hilo, kupitia mfumo wa watoa huduma binafsi, ni vyema TRC ikashirikiana na TAZARA kama mtoa huduma binafsi ili kufikia mtandao mkubwa zaidi wa mizigo. Vile vile, ili kuhakikisha reli hii inatumika kikamilifu, endeleeni kuhamasisha wadau wa sekta binafsi wa ndani na nje ya nchi kuchangamkia fursa hii ya kutumia miundombinu ya reli ya kusafirisha abiria na mizigo kwa kununua vichwa vya treni na mabehewa yao wenyewe. Hii ni fursa ya biashara. Tunapozungumzia open access operators, tutoe fursa kwa sekta binafsi wenye uwezo wa nje au ndani ya nchi kuja na mabehewa na vichwa vyao, na tukubaliane jinsi ya cooperate. Sisi serikali kazi yetu kuulaza miundombinu, private sector itumie miundombinu kufanya biashara. Kwa hilo lianze kufikirieni kuanza mazungumzo na sekta binafsi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama nilivyosema awali, leo tumezindua kituo cha kimataifa cha logistic Cha Kwala. Wakati tunafanya maamuzi ya kushirikisha sekta binafsi ya nje na ndani ya nchi kutoa huduma katika bandari yetu ya Dar es Salaam, tulikuwa na wastani wa asilimia 25 hadi 30 kwa mwaka. Kiasi cha shehena kimeongezeka toka tani milioni 23.69 mwaka 2023 hadi tani milioni 27.76 mwaka jana 2024, sawa na ongezeko la asilimia 17.2. Vile vile idadi ya meli zinazohudumiwa imepanda kutoka 1860 mwaka 2023 hadi 1990 mwaka jana, ambalo ni ongezeko la meli 130 ndani ya mwaka mmoja. Zaidi ya hayo, ukubwa wa meli zinazokuja umeongezeka toka wastani wa tani 45,000 na sasa tunapokea meli za tani 65,000. Kwa kuwa usafirishaji wa mizigo mingi hufanyika kwa barabara, hali hii imeongeza msongamano mkubwa wa malori katika barabara za jiji la Dar es Salaam na mrundikano wa makasha bandarini na katika bandari kavu nyingine jijini humo. Mrundikano huo unaathiri ufanisi na ushindani wa bandari na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Katika kushughulikia hayo, serikali iliamua kufanya uwekezaji huu mkubwa katika kituo cha kimataifa cha logistics cha Kwala tulichokizindua leo. Kupitia uwekezaji huu, ushughulikiaji wa shehena za mizigo umehamishiwa hapa Kwala kwenye eneo kubwa zaidi. Kituo hiki kitapunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam, kitaongeza wigo na kuboresha huduma za bandari na hivyo kuongeza ufanisi. Vile vile kwa wateja wa bandari, Kwala itawarahisishia kupata huduma zote, upokeaji na usafirishaji mizigo na kuepusha gharama zilikuwa zinasababishwa na ucheleweshwaji wa mizigo. Mizigo inayoshushwa bandarini itahifadhiwa, kuchakatwa na kusambazwa bila usumbufu. Kazi hiyo itafanywa hapa Kwala na bila wafanyabiashara kulazimika kufika Dar es Salaam. Aidha, kituo kitatoa fursa kwa wafanyabiashara kutoka nchi jirani kama DRC, Zambia, Burundi na Rwanda kufanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi kupitia lango la Dar es Salaam. Kituo hiki pia kina kongani ya kisasa ya TRC inayojumuisha sehemu ya maandalizi ya safari za treni ya mizigo na abiria. Kongani hii ni kubwa yenye mtandao wa reli wa kilomita 35 na njia 21, sifa ambazo zinaiwezesha kuunganisha treni ya mizigo yenye urefu wa hadi kilomita 2. Miundombinu ya namna hii inayohusisha treni ya kisasa ya umeme ni ya kipekee barani Afrika. Tunayo sisi Tanzania. Wengine wakijenga, Tanzania tutakuwa tumetangulia. Ndugu wananchi, kwa pamoja miradi hii mitatu itapunguza gharama kwa usafirishaji wa bidhaa kutoka na kwenda bandarini, itakuza ushindani wa Tanzania kama lango kuu la biashara kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, itaiwezesha Tanzania kushiriki kikamilifu katika eneo huru la biashara la bara la Afrika na itachochea mapinduzi ya viwanda yanayolenga kuongeza thamani ya rasilimali zetu. Ili tuweze kufikia azma hiyo, nitoe maelekezo mahsusi yafuatayo. Wizara ya Uchukuzi na taasisi zote zinazotoa huduma bandarini Dar es Salaam, nimeambiwa tayari wako hapa, lakini nisisitize kuhamishia huduma zote za kibandari hapa kituoni Kwala ifikapo Jumatatu tarehe 4 Agosti 2025. Kule bandarini Dar es Salaam yafanyike, lakini na hapa kuwe na huduma zote ili kutoa huduma za haraka, mizigo iende kwa haraka na ipokelewe kwa haraka. Hii itawafanya wanaohitaji huduma hizo wakifika Vigwaza wasione ulazima wa kwenda Dar es Salaam kufuata huduma. Aidha, hakikisheni taratibu zote zinafanyika kwa uwazi, kwa kasi na weledi mkubwa.
Lakini la pili, ili kupunguza msongamano wa malori unaotokana na malori kuingia na kutoka bandarini. Sasa kwa kuwa tunahamishia shughuli hapa Kwala, ninaielekeza Wizara ya Uchukuzi kukaa na wadau wote husika na kuja na mkakati kabambe wa kuondoa msongamano uliopo. Malori yasiyo na sababu ya msingi kuingia Dar es Salaam yaishie hapa Kwala. La tatu, serikali za mkoa na halmashauri, tengeni maeneo ya uwekezaji, msimamie vizuri upangaji wa ardhi na miundombinu rafiki kwa viwanda. Naelekeza hivi kwa sababu ninaona uwepo wa malori mengi katika kituo hiki cha Kwala kutalazimu kuimarishwa kwa haraka huduma kama vile maegesho, karakana, vituo vya mafuta, maduka ya vipuri na maeneo ya kuoshea magari, malazi, vyakula na makazi. Hivyo mkoa wa Pwani, shirikianeni na Wizara ya Uchukuzi, TPA na sekta binafsi. Tengeni maeneo haya kwa haraka na kwa kuhusisha wizara zinazohusika na masuala ya biashara na uwekezaji. Hamasisheni sekta binafsi kutumia fursa zilizopo katika eneo hili.